Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, nchini Burkina Faso, wakimbizi kutoka Mali wapata makazi mapya baada ya kufurushwa kutoka kambi za awali. Wengine ukimbizi ni sehemu ya maisha yao. Wakazi wa Mutwanga jimboni Kivu Kaskazini nchini DR Congo wasema sasa wanaweza hata kulala na kufanya kazi zao kutokana na uwepo wa walinda amani wa Umoja Mataifa na jeshi la serikali. Na leo basi mashinani tutasikia namna mradi wa kuweka na kukopa wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP umekuwa mkombozi kwa jamii nchini Kenya. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo, na siku yenyewe ni siku ya Alhamisi, mwanzo wa mwezi. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR baada ya kuweka mazingira mazuri ya kurejea kwa wakimbizi wa Mali waliokuwa wamekimbia vitisho na mashambulizi katika kambi mbili nchini Burkina Faso, hivi karibuni limeratibu kuhamishwa kwa wakimbizi hao wapatao 1211 kutoka Djibo kwenda kambi ya Goudombo huko nchini Burkina Faso. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi.
Video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inaonyesha wakimbizi wa Mali wakiwa katika kambi ya wakimbizi ya Goudombo ambayo kwa wengi wao wanaona hapo ndipo nyumbani kwao. Miongoni mwao ni Fatimata na pacha wake ambao wana umri wa miaka 70. Fatimata anasema, tangu utoto wetu na sasa ukimbizini tunaishi vizuri pamoja. Mapacha hawa walikimbia Mali kwa mara ya kwanza mwaka 2013. Mdogo wa kike akawafuata mwaka 2019 kwa sababu ya kukosekana kwa usalama. Kote Sahel usalama ni mgumu kupatikana. Mwaka mmoja uliopita wakimbizi 9,000 wa Mali walikimbia kambi ya Goudombo kwa sababu ya vitisho. Mnamo mwaka wa 2020 UNHCR ilijenga tena kambi hiyo na kuweka makazi mapya 1500. Usalama uliimarishwa na maelfu ya wakimbizi wamerudi. Familia ya mapacha hawa ambayo sasa ni vizazi vinne, watu 30 ambao si mara moja au mbili wamefurushwa, akiwemo mpwa wao Aisata ambaye anasema, nina furaha hapa, kuna amani na ninapokea usaidizi. Zaidi ya wakimbizi 6500 wamerejea kambini hapa hadi sasa. Hapa watapata maji, mahali pa wanyama wao na huduma za afya. Kambi ya Goudombo ilikuwa ikiwahifadhi wakimbizi 9,000 hadi Machi mwaka jana, wakati mfululizo wa mashambulio ya vurugu na mauaji yaliyotekelezwa na watu wenye msimamo mkali yaliwalazimisha wakimbizi wote kukimbia kambi hiyo.
Shughuli za ulinzi wa amani zinazofanywa na Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, MONUSCO, na jeshi la serikali la DR Congo FARDC zimepongezwa na viongozi wa kidini pamoja na wananchi wa mji wa Mutwanga ulioko katika eneo la Rwenzori katika jimbo la Kivu Kaskazini. Kulikoni basi? Captain Tumaini Bigambo, huyu ni afisa habari wa kikosi kinachotoka Tanzania Tanzbat 8, na anaeleza zaidi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, viongozi hao Sheikh Abdul Kambale Bageni wa msikiti wa Mutwanga na Padri Ghislain Katsele wa parokia ya Mtwanga wanasema:
Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutokana na hali ambaye tumepata kwa siku mbili hizi. Tulikuwa ndani ya shida kubwa kubwa ambaye inatutatiza mpaka hadi sasa, ndugu zetu wamekufa wengi bila hisabu. Tuko ndani ya huzuni, huzuni ambaye kwamba Allahu wa Rasuluhu, Mungu na mtume wake ndo wanajua. Ile umoja ambaye kwamba MONUSCO FARDC wanafanya, tunaitia nguvu iwe na power na Mungu aiweke nguvu kuweza kutufanyizia jitihada ya hii madharau ambaye kwamba yanatufanyikia katika mji wetu wa Mtwanga. Mpaka hivi sasa skulu hazipo, skulu zisaga fungwa, watoto wamesangaika. Hii shida yote iliomba basi watoto wapate nufaa kuwa na elimu, maana elimu ndo maisha. Kama mtoto anakomaa bila elimu inakuwa ni tatizo kubwa.
Tunasema asante sana kwa ujio wenyu gizi tumesema, na tumesema pia asante kwa FARDC kukia kutuchunga na nyinyi pia kuongezeka ili force ikue mingi kabisa. Na kweli tangu mwezi wa 12 watu walikimbia.
Lakini kuona FARDC, kuona MONUSCO, tunaona kidogo kidogo watu wanarudi.
Nao akina mama kutoka mji wa Mutwanga wameishukuru MONUSCO na jeshi la serikali kwa mchango mkubwa wanaoutoa katika kurejesha amani katika eneo lao, ambapo sasa hivi wanaweza kufanya shughuli zao za maendeleo bila wasiwasi.
Mimi ni Marisa Mbreti, ni natumika ku ofisi ya Gender secteur Rwenzori. Nashukuru sana hii miezi 2 ambayo tunafanya tangu nitoka Beni juu ya kukimbizi. Nashukuru sana hii yote ambayo tuko naona na urafiki yenye tunakamilisha leo, urafiki ya FARDC na nani na MONUSCO. Tunafurahi sana juu iko na collaborer fasi moya, ile patrouille yabo wanaifanya mixte, na njo maana tunawashukuru sana. Hapa kwetu kusite tunapima kulala salama Nzenga na mwenda kuko salama.
Tujawahi kuona wageni wanakuja kama nyinyi, tunaenda kumsikiti hata kama ni maaskari hawakujege. Tumeona kumbe ni watoto wa nyumbani wamekuja, hata kama mko wageni ni watoto wetu. Usalama ilikuwa imevurugana kweli miezi iliyopita. Sasa siku hizi bora tumelala nyumbani, tunaona mnapita vile, tunawatilia roho, tukiwaona tunawatilia roho, tunaona kumbe tunachungiwa na Mungu. Sasa yeye juu ndio mkubwa.
Meja Hassani Magwiza ni kiongozi wa walinda amani kutoka Tanzania Tanzbat 8 wanaohudumu katika eneo la Mtwanga, na hapa anasema.
Kama ambavyo naongoza eneo letu la uwajibikaji la MONUSCO nikiwa na Watanzania, ninafurahi pia kwa mapokezi makubwa na mwitikio wenu chanya kwenu nyinyi wa Kongo kutupokea sisi, lakini katika kazi tunazofanya tunahitaji ushirikiano sisi na nyinyi. Nyinyi mtupatie taarifa pale mtakapoona jambo sio la kawaida. Tunashirikiana na FARDC kufanya doria, patrol, kuzunguka humu mitaani. Tuko vizuri, amani inarudi inakuwa kama mwanzo. Endeleeni na kazi za shamba vizuri, hakuna tatizo. Tuko makini sana na nyinyi kila siku, na watoto wakwende shule na wakwende madrasa. Wale waliokimbia maeneo warudi sasa. Sisi FARDC na nyinyi tunakuwa kitu mmoja. Ushirikiano huu FARDC na sisi na mataifa mengine kama MONUSCO na nyinyi wenyeji, nyinyi ndio mnatuongoza.
Nikiripoti kutoka Mtwanga, mji uliopo chini ya safu za milima ya Rwenzori, mimi ni Captain Tumaini Bigambo, afisa habari Tanzbat 8.
Na mpunde basi ni mashinani, tutaelekea nchini Kenya kusikia namna mradi wa WFP wa kuweka na kukopa umebadilisha maisha ya wananchi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni washirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, video, sauti na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Nchini Afghanistan, mradi wa pamoja wa Benki ya Dunia na Wakfu wa Ujenzi Mpya wa Taifa hilo ARTF umesaidia wanawake kuweza kudai haki yao ya msingi ya kumiliki ardhi inayotambulika kisheria, na sasa kuwawezesha wale wanaomiliki ardhi sio tu kuwa na maisha bora zaidi, bali pia thamani ya ardhi wanayomiliki kuongezeka kutokana na hati miliki. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Nchini Afghanistan, katika eneo la Kala Efatou, Zia Jan akimfundisha mwanawe kusoma na kuandika. Zia anasema kwa muda mrefu amekumbwa na masaibu kutokana na kutomiliki nyumba.
میرفتم در کار.
Mapema alfajiri, kabla sijaenda kwenye mihangaiko yangu, lazima nifagie uwanja, la sivyo baba mwenye nyumba anakasirika.
صبحکی که اول مولید جارو نمی‌کردم، صاحب خانه قهار حولی جارو نمی‌کردم. یک روز کرایش پس و پیش می‌شد، از ما قیامت می‌کرد.
Kitendo cha wakati mwingine kuchelewa kulipa kodi ya nyumba ndio kinamfanya awe na hasira zaidi.
اینمی خانه را پیسه درآمد ما در پیسه کار خود خریدیم.
Nilijenga nyumba hii kwa akiba ya ujira wangu.
زمین شد لطیفه خریدیم.
Nilinunua ardhi kwa dola 3,000 za Kimarekani na kila mwaka nilikuwa najenga chumba kimoja.
مثال یک اتاق شانه و به جور باجور جور می‌کرد.
Kwa wanawake nchini Afghanistan, sheria inawapatia haki sawa na kumiliki ardhi na mali, Lakini wengi wao kama ilivyokuwa kwa Zia wananyimwa haki yao kwa kushindwa kufuatilia.
خانه رو که خریدیم، خانه می‌شد
Lakini sasa mradi wa Benki ya Dunia na ARTF umewafungua macho na wamedai nyaraka zao za umiliki.
خانه رو که خریدیم، در این خانه میشیشتیم که زمستان بود، آمدن خانه رو متراژ کردن، عکس برداری کردن.
Ilikuwa ni wakati wa majira ya baridi, maafisa ARTF walifika kupima na kuchukua picha.
باز گفت که براتون زنگ می‌زنیم در ناحیه بیاید.
Wakanieleza kuwa nyaraka zangu zikiwa tayari nitapigiwa simu.
باز اونم منتظر بودیم تا که ناحیه بر ما زنگ زد، اونم رفتیم سند خود گرفتیم خلاص.
Nilipigiwa simu nikaenda kuchukua nyaraka zangu kutoka wilayani. Ukiwa na nyaraka, mtu hawezi kudai kuwa mali hii ni yake.
سند اونمو کمک کرد، کسی دعوا کردن نمی‌تونه، کسی گفتن نمی‌تونه که جای از ماست، چون که ما سند قانونی.
Sasa hata thamani ya ardhi ya Zia imeongezeka kutoka dola 7,000 hadi dola 12,000. Zia anasema mara nyingi wanawake wanaonekana hawana uwezo, lakini wanaweza kufanya kazi kuliko wanaume, na kwamba wanawake uwezo wao mara nyingi wanapuuzwa na juhudi zao hazionekani.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Nasra Galgalo, mwanakikundi wa kikundi cha kuweka na kukopa kaskazini mashariki mwa Kenya kilichowezeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP.
Penye nilipata pesa, nilianza kufungua hii duka na nikamwaga mchanga, alafu hiyo mchanga nauza na wheelbarrow moja 200. Saa hii naye niko na 5000 ile ambaye niliuza hiyo mchanga.
Naam, kila laheri Nasra Galgalo katika biashara yako hiyo. Nami napata fursa basi ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Kesho ni Ijumaa Kuu, ni mapumziko na hatutakuwa na kipindi, hivyo tukutane tena Jumatatu ya tarehe 5 mwezi Aprili, lakini tutaendelea kuweka habari mpya kwenye wavuti wetu news.un.org/sw, lakini vile vile kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, kwenye Twitter utarambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha jarida la leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia siku njema ya Pasaka na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.